Ndugu zanguni katika imani, tunawakaribisheni wote tena sabato nyingine nzuri ya siku ya leo ambayo Mungu wetu ametuwezesha tukaweza kufika salama. Tunalishukuru jina la Bwana na tuko hapa kwa ajili ya kipindi ambacho kiko mbele yetu, mafunzo katika kitabu cha Biblia. Lakini kwanza kabla tuendelee, ningeomba tuweze kupata ombi. Mtakatifu Mungu wetu ishie mahali pa juu mbinguni, asante kwa ajili ya upendo wako wa kipekee. Asante kwa ajili ya pumzi uhai ambayo umetupa ikaweza kutufikisha masaa haya. Tumekuja mbele zako kwa ajili ya kukuabudu na kuliangalia neno lako. Tunakuomba uwepo wako kupitia Roho wako Mtakatifu uwe pamoja nasi, ukatuongoze ili tunene kulingana na mapenzi yako. Wasikilizaji wote mahali popote ambapo pia wapo, pia tunawakabidhi mikononi mwako, uweze ukawabariki, ukawaongoze ili chakula ambacho tunaenda kula cha kiroho kiwe cha manufaa katika maisha yetu. Walimu wote ambao tunao katika jumba hili pia wateremshie Roho wako Mtakatifu. Vipindi vile ambavyo viko mbele yetu tutakapokuwa tukiendelea, uwe pamoja nasi, na tutakapoona tamati hatutasahau kulinua na kulishukuru jina lako. Kuwa nasi na ukatuongoze, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Ningelipenda tuangalie somo fulani katika Biblia ambalo linahusiana na kuja kwa Yesu. Lakini kwanza kabla tuendelee, ningelipenda nijitambulishe kwanza. Jina langu naitwa Martin Gitonga. Tutaendelea katika kipindi hiki, niko na mwenzangu hapa. Ningeomba pia aweze kuwasalimu na waeleze jina lake pia.
Wapenzi wasikilizaji mnaotufuatilia, ikiwa ni siku nzuri, siku ya Sabato, na wasalimu katika jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukiwa pamoja kutafakari neno la Mungu, kwa majina ni Paul Ahmed Hassan, na wakaribisheni katika funzo la asubuhi katika siku ya Sabato. Asante sana.
Amin. Pia kwa upande wangu wa kushoto pia ninaye ndugu yangu pia, ningependa pia aweze kuwasalimu na awaeleze jina yake.
Na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Jina langu naitwa Moranga Savia. Na tumekuja kwa Sabato ya Bwana kusikiza neno lake. Nashukuru.
Amen.
Asante sana.
Kwa hivyo baada ya kufanya utangulizi sasa ningelipenda tuingie katika somo ya siku ya leo ambayo inahusiana na kuja kwa Yesu. Manake watu wengi wanajua kuja kwa Yesu mara ya kwanza na mara ya pili wanawachia pale. Lakini katika Biblia tunapata ujio wa Yesu mara tatu. Yesu atakuja mara tatu. Ndipo tutaweza kuangalia katika Biblia tuone inasema nini kuhusu kuja kwa Yesu mara tatu. Tutaangalia kila kuja ndio tuweze kuelewa. Na wakati tunaangalia kuja kwa Yesu, wengi katika imani ya Wakristo na dunia mzima pia tunajua ya kwamba Yesu ashakuja mara ya kwanza. Kwa hivyo tunangoja ujio wa pili na pia ujio wa tatu. Kwa hivyo tutaangalia hizi zote, lakini kabla tuende pale, kuna ndio tuweze kuelewa ili somo, lazima kwanza tuangalie ibada ya hekalu. Maanake katika ibada ya hekalu ndipo tunaweza kujua Yesu alikuja duniani kwa ajili ya kazi gani. Kwanza kabisa ningependa kusema ya kwamba katika hekalu ina sehemu tatu. Hekalu ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya nje. Kuna sehemu ya pili ambayo inaitwa patakatifu, na kuna sehemu ya tatu ambayo ni patakatifu pa patakatifu. Sasa mwalimu wangu ningeomba unisaidie kitabu cha Yohana 16 mstari wake wa 28.
16:28 katika kitabu cha Yohana Injili.
Naam.
Inasema hivi katika 16 fungo lake la 28, nalitoka kwa Baba nami nimekuja hapa ulimwenguni,
Aha. Aha. Unaona, Biblia inasema ya kwamba Yesu ametoka kwa Baba na amekuja hapa ulimwenguni.
tena na uacha ulimwengu na kwenda kwa Baba.
Aha. Kwa hivyo Yesu ashakuja kuja kwake kwa kwanza, na anasema ya kwamba amekuja kama ametoka kwa Baba na anaenda tena kwa Baba. Hebu nisaidie 6:33 hiyo Yohana tu.
6:33.
Naam.
Kitabu ni cha Yohana Injili, Biblia inasema hivi katika fungo lake la 33, kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima.
Aha. Naam. Kwa maana aha. Aha. Aha.
Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki.
Aha. Aha.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Aha. Aha.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe.
Aha. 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 Aha.
Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamuamini.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
Wote wote anipao Baba watakuja kwangu.
Mhm. Kwa hivyo tunapata ya kwamba Yesu ashakuja katika dunia mara ya kwanza. Na wakati alikuja mara ya kwanza, manake sitaki tuende katika undani wa hekalu, lakini kama vile nimetangulia kusema ni ya kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya maneno mawili ambayo ni muhimu sana katika maisha ya Wakristo. Kwanza, Yesu alikuja ili aishi maisha matakatifu yale ambayo sheria inadai. Manake sheria ya Bwana inadai utakatifu. Kwa hivyo, kwa sababu mwanadamu alishindwa kutimiza utakatifu wa sheria, ndiyo Yesu akaja ili kutimiza ama kuishi katika utakatifu wa sheria. Na tukifuata maisha ya Yesu tunaona ya kwamba hata baada ya kujaribiwa na shetani pale jangwani aliweza kushinda. Aliweza kushinda, na wakati alishinda sasa ikawa wakati atakuja kufa pale msalabani, kafara yake itakuwa ni kafara takatifu. Ndiyo maana nimesema ya kwamba katika hekalu sehemu ya kwanza ya nje, ambayo mwana kondoo ambaye alikuwa anatolewa kama kafara alikuwa ni mwana kondoo ambaye hana hila. Ni mwana kondoo ambaye hana mawaa ndani yake, ni msafi. Na ndiyo maana tunaambiwa ya kwamba, hebu nisaidie kitabu cha Yohana Injili 1:29. Tuone 29, tuone wakati ambapo Yohana Mbatizaji ambaye ni cousin kwa Kiingereza wa Yesu, na katika kuzaliwa kwao wameachana na miezi 6.
Moja. Naam. Naam.
Kwa hivyo wakati Yohana alikuwa ameanza kufanya injili yake kuhubiri kuja kwa Yesu, wakati alimuona Yesu pale katika mto Yordani alisema kitu gani?
Katika Yohana 1:29 Biblia inasema hivi: siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Inasema Aha. Akasema aha, aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo Yesu alikuja kwa ajili ya kufa, kama vile ambavyo mwana kondoo alikuwa anatolewa kafara ndio watu waweze kupata msamaha wa dhambi. Yesu naye sasa alikuja kama kafara ya mwisho na kafara ambayo hakuna nyingine itakayotolewa baada ya Yesu kufa. Ndiyo maana Yohana wakati alimwangalia alisema ya kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu. Kwa hivyo wakati tutajua aje sasa kama Yesu alikuwa msafi kabisa? Kitabu cha Petro wa kwanza 1 kwa 20, 18 na 19.
Petero wa kwanza 1:18 na 19.
1:18 na 19.
Biblia inasema hivi katika fungo la 18 na 19, nanyi mfahamu kwamba mulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na awaa, yaani ya Kristo.
Aha. Inasema aha. Naam. Aha. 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 Unaona, kwa hivyo Yesu aliishi katika utakatifu wote, na hii maisha ya Yesu kuishi hapa duniani ndiyo ilikuwa inasimamia sasa mwana kondoo ambaye alikuwa anauawa katika siku ya kafara. Kwa hivyo katika hekalu, katika sehemu ya kwanza ndipo mwana kondoo alipaswa kutolewa kafara, ama maisha ya mwana kondoo ambaye alitolewa kama kafara ya Mungu. Kwa hivyo sasa wakati Yesu alipokamilisha kazi yake hapa ulimwenguni, ukisoma kitabu cha Yohana 19 mstari wa 30, hiyo nafikiria msomaji atajisomea. Inasema wakati Yesu alikufa pale msalabani alisema ya kwamba imfanya nini?
Yote imekwisha
Yote imekwisha. Kwa hivyo sasa Yesu alisema ya kwamba amekamilisha kazi ambayo alikuwa amepatiwa, na ukombozi wa mwanadamu ukafanya nini? Ukapatikana.
patikana.
Kwa hivyo baada ya ukombozi kupatikana, Yesu sasa akarudi katika mbinguni, akarudi katika mbinguni. Na wakati alirudi, hebu rudia lile somo la Yohana 19, 16 mstari wake wa 28. Kuna 16:28.
19:28, 16:28, kitabu ni cha Yohana Injili.
Naam, inasema na alitoka kwa Baba.
Biblia inasema hivi: nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni, tena nauacha ulimwengu na kwenda kwa Baba.
Aha. Aha. Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba baada ya kimaliza kazi yake, amemaliza kazi na sasa anachukuliwa kwenda kwa Baba. Hebu nisaidie 13:33 hiyo Yohana.
13:33.
Naam.
Biblia inasema hivi: enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi.
Aha. Naam. Aha. Na hapa ni Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anawaambia ya kwamba ako pamoja na wao.
Mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi naendako nyinyi hamuwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia nanyi amri mpya.
Aha. Aha. Naam. Aha. Aha. Naam. Mhm.
Niendelee.
36, ruka 36.
36 inasema, Simoni Petro akamwambia,
Simoni Petro wakati alisikia Yesu amezungumza maneno yale, tunajua ya kwamba Simoni Petro alikuwa ni kama ni spokesman wa hawa wanafunzi wengine. Kwa hivyo wakati alisikia Yesu amezungumza yale maneno alisema kitu gani?
ndio. Simoni Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi?
Aha. Naam. Kwa hivyo Simon Petro akashindwa, Yesu anasema ya kwamba anaenda, akamuuliza unaenda wapi?
Yesu akamjibu, niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye.
Akamjibu, aha. Aha. Kwa hivyo Yesu akawaambia bayana ya kuwa mahali ambapo mimi ninakwenda hauwezi ukanifuata kwa saa hii, lakini mtanifuata lini?
Baadaye.
Baadaye. Kwa hivyo Yesu baada ya kumaliza kazi yake hapa duniani, tunajua ya kwamba alichukuliwa katika kitabu cha Matendo. Katika kitabu cha Matendo na 2:11. Lakini unaweza anzia 9 ndio uweze kupata picha kamili, lakini nisomee 11.
Matendo 2:11.
Matendo 2:11. Aha.
Biblia inasema hivi katika fungo la 11, inasema Wakreti na Waarabu tunawasikia hawa wakisema kwa lugha yao.
Inasema aha. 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 Moja, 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 Matendo 1.
1:11.
1:11 ndio.
Inasema hivi katika 1:11, wakasema, enyi watu wa Galilaya,
Aha. Hawa sasa ni wale malaika ambao walikuwa wamekuja kumlaki Bwana Yesu.
mbona mnasimama mkitazama mbinguni?
Aha.
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Aha. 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 Kwa hivyo Yesu sasa akachukuliwa na wingu pamoja na mwaliko wa malaika. Nafikiria mwalimu, ni tukipata nafasi tena nitakuja tuangalie kitabu cha Ufunuo 4 na 5. Manake maneno ambayo yako katika Ufunuo 4 na 5 ni mbingu, Ambayo imejitayarisha kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo baada ya kumaliza kazi hapa duniani.
Naam.
Ndio maana katika hiyo Ufunuo 4 tunapata ya kwamba kiti cha enzi kimewekwa na aliyekaa katika kile kiti cha enzi ni mmoja. Kwa hivyo unashindwa sasa kama ni mmoja, na tunajua kwamba Yesu yuko mbinguni na malaika wako mbinguni. Malaika wako wapi? Lakini ni somo la siku nyingine, tutalitafutia nafasi yake. Kwa hivyo baada ya Yesu sasa kumaliza kazi yake hapa duniani, akachukuliwa kwenda mbinguni. Na wakati alichukuliwa kwenda mbinguni, akakuwa amemaliza kazi ya sehemu ya kwanza ya hekalu. Kwa hivyo wakati Yesu alienda kule mbinguni sasa, aliingia katika sehemu ya pili ya hekalu, mahali ambapo panaitwa ni patakatifu. Mahali patakatifu. Na wakati aliingia pale, aliingia pale kwa ajili ya vitu vitatu. Akiwa pale anafanya kazi mbili muhimu. Kazi ya kwanza ni kulilisha kanisa. Manake aliwacha kanisa hapa duniani. Manake unakumbuka katika Mathayo 16.
Naam.
Wakati alimwambia Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa. Kwa hivyo Yesu aliwacha kanisa, na wakati alichukuliwa kwenda mbinguni sasa akawa ako na kazi ya kulilisha kanisa. Kazi ya pili ambayo Yesu anafanya pale ni kumwagia kanisa Roho Mtakatifu ndio iweze kuangaza katika enzi zote mpaka ile wakati ambapo atarudi. Na kazi ya tatu ambayo Yesu anafanya pale ni kama muombezi wetu. Kwa hivyo Yesu yuko mbinguni saa hii kwa ajili ya kazi tatu: kulilisha kanisa ambayo inasimamiwa katika sehemu ya hii ya pili ya hekalu. Kuna mkate pale ambao huu mkate sasa ndio chakula ambacho Yesu anatupatia kila siku. Tutaiangalia kwa undani. Pia tumeona ya kwamba kuna kumwaga mafuta katika, manake katika hii sehemu kuna zile vinara ambavyo vinawaka, na kinara hakiwezi waka kama hakuna mafuta.
Naam.
Ama oil ile ambayo inasambazwa, inamwagwa pale, alafu ndio taa iweze kufanya nini?
Iwake.
Ndio iweze kuwake. Na tena ako na kazi nyingine pale ya kuwaombea wanadamu ambao wanamtambua. Manake si watu wote katika dunia ambao wanamtambua Bwana Yesu. Manake wengi wanasema ni mtume tu wa kawaida, wengine hata hawana habari kabisa. Lakini wale ambao wanamtambua tunapata ya kwamba Yesu anawaombea pale. Hebu nisaidie kitabu cha Walawi sasa tuangalie katika hii sehemu ya tatu, katika hii sehemu ya pili ya hekalu, Yesu anafanya kazi gani pale? Nisaidie Walawi 24 kuanzia 1.
Inasema hivi.
Inasema
katika 24:1 kitabu ni cha Walawi.
Naam.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, waagize wana wa Israeli kwamba wakuletee mafuta ya zaituni safi ya kupondwa kwa ajili ya ile nuru.
akamwambia, Kwa hivyo kwa kwanza waachia pale msomaji, tunapata ya kwamba Mungu ananena na Haruni. Haruni ni kuhani.
Naam.
Alikuwa kuhani mkuu. Ni kuhani. Kwa hivyo akanena naye akamwambia nini? Hebu endelea.
Inasema hivi. Waagize wana wa Israeli kwamba wakuletee mafuta ya zaituni safi ya kupondwa kwa ajili ya ile nuru.
Kwa hivyo kuna mafuta ambao inaletwa hapa.
Naam. Ili hiyo taa daima.
iwake Iwake daima.
Hapo nje ya pazia la ushahidi, ndani ya hema ya kukutania. Haruni ataitengeneza tangu jioni hata asubuhi mbele za Bwana daima. Ni amri ya milele Ni amri ya milele katika vizazi vyenu.
mpaka ine ukifika ine.
Atazitengeneza hizo taa katika kile kinara kilicho safi mbele za Bwana daima.
Kwa hivyo tunapata ya kwamba Haruni analetewa mafuta ambayo atakuwa anaweka kwenye taa, na hii taa zitakuwa zinatoa mwangaza kila siku, kila siku, kila siku. Kwa hivyo sasa tukikuja katika Agano Jipya, Yohana Yohana aliweza kuona katika mbinguni, akaweza kuona taa ama vinara ambavyo Yesu alikuwa akitembea ndani yake. Sasa hivi vinara vilikuwa vinasimamia nini? Hebu nisaidie Ufunuo 1:20.
1:20.
Naam.
Kitabu ni cha Ufunuo.
Aha.
Biblia inasema hivi katika 1:20.
Naam.
Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu, zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba.
Kwa hivyo vile vinara ni makanisa saba.
Naam.
Na sitaki tuingie kanisa kwenye haya makanisa kwa undani, lakini haya makanisa saba yanasimamia vipindi saba vya kanisa. Ni vipindi saba vya kanisa kuanzia na kanisa la mitume kuja mpaka wakati wa Yesu Kristo.
Naam.
Vile ambavyo kutakuwa na stages za kanisa mpaka wakati ambapo Yesu atarudi.
Naam.
Na hizi kanisa saba zinalingana na Ufunuo 6, mahali ambapo tunapata wapanda farasi.
Naam.
Hawa pia wanasimamia vipindi saba vya kanisa. Na katika hivi vipindi saba vya kanisa, sasa Yohana aliona mmoja akitembea katika vile vinara. Hebu nisaidie 12 na 13 hiyo moja.
12 na 13 kitabu cha Ufunuo inasema hivi.
Aha.
Ufunuo 1:12 13 inasema.
Soma tu 13.
13 yake inasema hivi.
Aha.
Na katika ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu.
Aha. Aha.
Amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
Aha. Kwa hivyo tuna moja ambaye yako katika zile taa.
Naam.
Na hizi taa tunasema ya kwamba ni stages za kanisa saba.
Naam. Naam.
Kwa hivyo huyu ambaye anaonekana katika zile vinara ni Yesu Kristo.
Naam.
Kwa hivyo Yesu Kristo akiwa katika hizi vipindi saba, ina maana ya kwamba yeye ndiye ambaye ana control hizi vipindi saba vya kanisa. Na ndiyo sehemu ambayo inawakilishwa na vinara katika sehemu ya takatifu.
Naam.
Katika hii sehemu ya patakatifu. Kwa hivyo Yesu akiwa pale sasa katika vile vinara, tunajua kwamba ndio vinara viweze kuwaka. Vinara ama taa zinahitaji mafuta. Zinahitaji mafuta. Na mafuta sasa inasimamia nini? Kwa sababu taa haiwezi kawaka bila mafuta.
Naam.
Kwa hivyo mafuta nayo inasimamia nini? Zakaria 4:6.
Kitabu ni Zakaria 4:6.
Zakaria 4:6. Aha.
Biblia inasema hivi.
Inasema
katika kitabu cha Zakaria 4:6.
Aha.
Tumefika mahali hapo.
Aha.
Inasema hivi katika aya yake, sura yake ya 4 mstari wake wa 6.
Inasema nini?
Inasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Na nani wewe mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye ataileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema. Neema ilikalie. Niendelee?
Endelea kidogo.
8. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikononi yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayomaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu.
Kwa hivyo ukianzia hii Zakaria 4 pale 5, utaona anazungumza kuhusu mafuta, na katika 6 anasema ya kwamba ni roho. Na hii mafuta sasa ambayo ni roho, na tumeona kuna vinara ambavyo vinawaka, Na vinawashwa na mafuta.
Naam.
Sasa mafuta ni Roho Mtakatifu. Sasa katika haya makanisa saba yakiwa yanaendelea kuwaka ama kutoa mwanga, na Yesu Kristo ndiye anayetembea katika hizi stage saba za makanisa. Kwa hivyo hii Roho wa Mungu sasa ambaye alishuka, ndio maana Yesu wakati alipokwenda mbinguni alisema ya kwamba akienda atatutumia msaidizi. Ukisoma kitabu cha Yohana 14, 14, 15 na 16, hayo hizo chapter 3 zinaongelea kuhusu kuja kwake Roho Mtakatifu.
Naam.
Kwa hivyo huyu Roho Mtakatifu sasa ndiye Yesu anayepeana katika kanisa, na akipeana Roho Mtakatifu katika kanisa, kanisa linaendelea kuwa na mwanga katika stage zote saba mpaka kipindi cha mwisho ambacho Yesu Kristo ataweza kurudi. Kwa hivyo hii ndiyo kazi ambao Yesu anafanya katika vinara ambavyo vinakaa katika patakatifu. Kuna kitu kingine kinapatikana katika patakatifu, mkate. Lakini kabla niingie kwa mkate, unakumbuka Yesu alisema ya kwamba, hebu nisaidie Mathayo 25 1 mpaka 3.
25 1 hadi 3.
Hadi 3.
Inasema hivi.
Inasema
katika kitabu cha Mathayo 25 1 hadi 3.
Ama nisaidie Yohana ndio mzuri.
Yohana.
Yohana.
Naam.
Yohana 8. Yohana 8 nisaidie mstari wa kwanza na wa pili.
Inasema hivi.
Inasema
walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea.
Hebu soma 12.
12 inasema hivi. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Kwa hivyo Yesu hapa tunaona ya kwamba anasema yeye ndiye nuru ya ulimwengu.
Naam.
Hebu soma 9:5 pia hiyo.
9:5.
9:5 hiyo Yohana.
Inasema hivi katika 9:5, kitabu ni cha Yohana Injili. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate.
Kwa hivyo Yesu anasema yeye ni nuru ya ulimwengu.
Naam.
Na pia ukisoma Mathayo 5:14, Mathayo 5:14 kuna uhusiano fulani nataka nilete hapa. Mathayo 5:14.
Mathayo 5:14. Biblia inasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu.
Kwa hivyo Yesu pia anasema ya kwamba nyinyi ni nuru ya ulimwengu.
Naam.
Na katika Yohana amesema ya kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo kutakuwa aje sasa wanawaka wakiwa wawili? Uhusiano uko hapa. Nataka nipatiane mfano wa jua na mwezi. Kwa hivyo mwezi uchukua mwanga wake kutoka kwa Kwa jua.
jua. Naam.
Ndio unaweza sasa kutoa mwanga wake, unaangazia ulimwengu. Kwa hivyo sasa wakati Yesu anasema yeye ni mwanga wa ulimwengu, na pia anaita kanisa mwanga wa ulimwengu. Kwa hivyo katika kazi yake sasa kupitia Roho wake Mtakatifu, yeye kanisa linachukua mwanga wa Yesu Kristo kutoka kwa Yesu Kristo.
Naam.
Ndiyo sasa kanisa linaweza kuangazia ulimwengu. Kwa hivyo Yesu akiwa mbinguni, kanisa linawaka kupitia kwa Roho Mtakatifu, ambao inapata nguvu ya kuwaka kutoka kwa Yesu.
Naam. Naam.
Ndio maana Yesu anasema ya kwamba yeye ni mwanga, na pia kanisa anasema ni mwanga. Kwa hivyo kanisa linachukua mwanga kutoka kwa Yesu, alafu linafanya nini? Kanisa linaendelea kuangazia ulimwengu.
Naam.
Tuende katika sehemu ya mkate. Tuende katika sehemu ya mkate. Hebu nisaidie Luka 4:4.
Kitabu ni cha Luka 4:4. Biblia inasema hivi.
Inasema
katika 4:4 kitabu ni cha Luka. Inasema Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba
Akamjibu. Yesu hapa anajaribiwa na shetani akamwambia ya kwamba
mtu hataishi kwa mkate tu.
Kwa hivyo mtu hataishi kwa mkate tu. Nafikiria version ya Kiingereza Inaweka vizuri. Version ya Kiingereza inasema nini?
Inasema hivi.
Aha.
And Jesus answered him, saying, "It is written that man shall not live by bread alone, but by every word of God."
Aha, aha. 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 Kwa hivyo, but by every word of God, sio kwa mkate peke yake, bali pia kwa neno la Bwana. Kwa hivyo sasa wakati Yesu yuko katika kule mbinguni, katika sehemu ya mkate, mkate ni neno la Bwana.
Naam.
Kwa hivyo anaendelea kulisha kanisa mkate, nalo kanisa sasa linaendelea kugawia nini? Ulimwengu. Kwa hivyo ulimwengu ukipata chakula cha kiroho kutoka kwa Bwana, tunaendelea kuona mwangaza ambao unaendelea kuwaka kila siku. Kuna sehemu nyingine katika patakatifu ambayo ni altar of incense.
Naam.
Ile tunaweza sema kwa Kiswahili ni altar of incense. Hii ya kuchoma, mahali ambapo sasa kafara akitolewa anapelekwa, anaweza akachomwa, sasa ndio ile harufu iweze kupanda. Kwa hivyo katika pati ya altar of incense, Yesu pale anafanya utakaso wa wanadamu. Wakati ambapo mwanadamu anaomba, maombi yake yanachanganyikana na ile harufu nzuri inatoka kwenye kafara, yanachanganyikana ndio yanamuendea Mungu.
Naam.
Mungu naye anapata nafasi ya kufanya nini? Ya kusamea mwanadamu. Hebu nisaidie kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka 1:8 mpaka 10.
Kitabu cha Luka 1:8 hadi 10.
Hadi 10.
Biblia inasema hivi.
Aha.
Basi ikawa walipokuwa wakifanya kazi ya ukohani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu.
Aha. Aha. Huyu ni baba yake, huyu ni Zakaria, baba yake Yohana Mbatizaji. Kwa hivyo wakati ambapo anafanya ibada katika zamu yake, tunaambiwa anafanya nini? Aha.
Kama ilivyokuwa desturi ya ukohani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba.
Aha. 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 Ili kufukuza uvumba. Umefika 10?
Bado 9.
Aha. Aha.
10 nasema,
Aha.
na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba.
Aha. Aha. Kwa hivyo wakati ambapo Zakaria anatoa kafara, ule uvumba ambao ni harufu nzuri ya ile kafara, watu nao wako pande ya nje wanaomba.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sasa wakiomba huku nje, ule uvumba mzuri na yale maombi yanachanganyikana, yanamwendea Mungu.
Naam.
Na hii tunaiona katika Ufunuo 8, Ufunuo 8:3, ambapo sasa inaweka vizuri uvumba na maombi yanachanganyikana, ndio yanaweza kumwendea Mwenyezi Mungu katika kiti cha enzi.
Naam. Naam. Ufunuo 8:3.
Ufunuo 8:3.
Biblia inasema hivi, katika kitabu cha Ufunuo 8:3.
Aha. 3. Aha. Mpaka 4.
Inasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Aha. Naam. Aha. Aha. Naam. Aha. Aha.
Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika.
Aha. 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 Unaona sasa, kwa hivyo uvumba huwa unachanganyikana na maombi ndio yaweze kumfikia Mwenyezi Mungu katika harufu nzuri ya kupendeza. Na Mungu akipendezwa katika roho yake sasa ndio anapata nafasi ya anawasamea wanadamu. Sasa uvumba, kwa sababu saizi hatutoi kafara. Yesu alitolewa kafara ya mwisho. Lakini maisha yake mazuri ambayo aliishi hapa duniani kulingana na utakatifu wa sheria, hiyo kazi yake nzuri ama maisha yake mazuri ndio uvumba ambao umo. Sasa kazi yake nzuri pamoja na maombi ya watakatifu yanachanganyikana, yanaweza kumwendea Mwenyezi Mungu.
Ndio Mwenyezi Mungu naye anaweza kutusamea. Pia ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza 2:1 na pia Waibrania 7:25, sitaki tusome pale, msomaji atajisomea. Tunapata ya kwamba Yesu ndiye kuhani mkuu. Kwa hivyo wakati kafara yake na maisha yake mazuri anaweza kuyachanganya na maombi ya watakatifu na yanamwendea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu naye anawasamea wenye dhambi katika kuungama kwao. Kwa hivyo hii sehemu ya pili katika hekalu sasa tumepata ya kwamba sasa Yesu anafanya kazi tatu pale. Anatumwagia Roho Mtakatifu ambayo ni mafuta ambayo yanaweka kanisa inakuwa katika muamuko, katika stage zote 7 za makanisa, kutoka kanisa la mitume mpaka wakati ambapo Yesu atakaporudi. Yesu ndiye yuko ndani, anatembea katika makanisa kupitia Roho wake Mtakatifu. Kwa hivyo anatulisha na neno lake ambalo ni tunalipata katika Biblia.
Naam.
Na wakati tunapata neno tunakuwa na mwangaza, tunaangazia ulimwengu. Ulimwengu nao ukimjua Yesu sasa unaweza kuungama dhambi zao, na wakiungama dhambi zao sasa matendo mazuri ya Yesu Kristo ambao ni uvumba yanachanganyikana na maombi ya watakatifu, yanamwendea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu naye anatusamea makosa yetu, na ndio tunapata nguvu tena ya kuendelea kulihubiri neno lake. Kwa hivyo katika sehemu ambayo anafanya pale katika ya patakatifu, Yesu ukisoma kitabu cha Yohana ya 14:1 mpaka 3 unapata ya kwamba Yesu alisema ya kwamba ameenda kuandaa mahali. Na wakati alienda, hebu nisaidie hilo somo, kuna kitu nataka kuchukua pale.
14:1 hadi 3, kitabu ni cha Yohana Injili. Msifadhaike mioyoni mwenu.
Naam.
Munamwamini Mungu, ni aminini na mimi.
Naam.
Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi.
Kwa hivyo kuanzia pale, kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba mbinguni kwa Baba kuna makao mengi.
mengi.
Kwa hivyo si ya kwamba Yesu wakati alienda mbinguni alienda kuchukua simiti na mawe ndiye aweze kutayarisha majengo kule.
Naam.
Biblia inasema ya kwamba nyumbani kwa Baba muna makao, kumaanisha ya kwamba already makao yako pale.
Naam.
Kwa hivyo sasa Yesu kile ambacho alienda kuandaa ni kuandaa kanisa, na anaandaa kanisa kupitia kazi ya hekalu. Ndio maana nimesema wacha tuangalie kazi ya hekalu tuone Yesu anaandaa kanisa vipi katika sehemu ya hekalu.
Naam.
Na ndio maana tunapata ya kwamba wakati alienda alimtuma Roho wake Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu akizidi kufanya kazi yake kule mbinguni, Yesu akiandaa kule mbinguni, Roho Mtakatifu naye huku duniani anaandaa kanisa. Na ukumbuke huyu Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu.
Naam.
Kwa hivyo wanazidi kuandaa kanisa kule mbinguni, na Roho Mtakatifu naye hapa duniani anazidi kuongeza kanisa nini? Nguvu, ndio kanisa liweze kupata nguvu ya kumngojea. Kwa hivyo hiyo ni katika sehemu ya pili ya hekalu. Kwa hivyo wakati anamaliza kazi katika sehemu ya pili ya hekalu, sasa atakwenda katika sehemu ya tatu ya hekalu ambayo ni patakatifu pa patakatifu. Ile inaitwa the most holy place ya katika mbinguni. Na kazi ambayo Yesu anafanya pale katika patakatifu pa patakatifu ni ya kwamba kuna judgment ambayo inaendelea pale. Na judgment ambayo inaendelea mbinguni inaendelea katika hii sehemu ya tatu. Manake hapa ndipo uwepo wa Mungu pia unakaa. Kwa hivyo, na unakumbuka wakati Danieli alionyeshwa mbingu, akaonyeshwa kiti cha enzi kimewekwa na vitabu vimefanya nini? Vimefunguliwa. Kwa hivyo wakati vitabu vilifunguliwa, hukumu ilianza. Hebu nisaidie kitabu cha Ufunuo 14, 14, 6 mpaka 7.
14, 6 Hadi 7.
Naam.
Kitabu ni cha Ufunuo.
Naam.
Biblia inasema hivi katika 14:6 hadi 7. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa, na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
akisema, Naam. Kwa hivyo saa ya hukumu imekuja. Kwa hivyo katika patakatifu sasa Yesu anafanya kazi ya hukumu. Na kazi ya hukumu ukisoma katika kitabu cha Danieli 9 pale 25, utapata ya kwamba kuna unabii ulitolewa pale wa siku
Naam.
Wa siku 2300, ambayo tukiangalia katika Biblia ni miaka 2300 ambao mwisho wake ulikuja katika mwaka wa 1844.
Naam.
Kwa hivyo katika mwaka wa 1844 sasa hukumu ya upelelezi ilianza kule mbinguni. Na hukumu ya upelelezi inaanza katika watakatifu. Watakatifu ndio ambao wanafanyiwa upelelezi kwanza, wanahukumiwa katika matendo yao. Na wakati Yesu atakapomaliza hii kazi ya upelelezi, atasimama aseme ya kwamba imekwisha. Na wakati Yesu atasema ya kwamba imekwisha katika kitabu cha Ufunuo 22:11, wakati atasema imekwisha, kazi ya hukumu itakuwa imekamilika na mlango wa rehema utafungwa. Hakuna maombi tena ambayo yatatolewa kwa ajili ya kuomba msamaha. Hebu nisaidie kitabu cha Ufunuo 15 mstari wake wa 5.
15 mstari wa 5.
Naam.
Kitabu ni cha Ufunuo. Inasema hivi.
Inasema
katika 15:5 kitabu ni cha Ufunuo. Na baada ya hayo, nikaona hekalu la hema ya ushuhuda mbinguni lilifunguliwa.
Naam.
Na wale malaika saba wenye mapigo saba wakatoka katika hekalu, wamevikwa mavazi ya kitani safi ya kung'aa, wamefungwa vifuani mwao mishipi ya dhahabu.
Naam.
Na umoja wa wale wenye uhai wanne akawapa wale malaika saba vitasa saba vya dhahabu vimejaa ghadhabu ya Mungu aliye hai hata milele na milele. Hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake, wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu hata yatimizwe mapigo saba ya wale malaika saba.
Unaona sasa tunaambiwa ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuingia katika hekalu mpaka yatimizwe yale mapigo saba. Ndiyo maana nimetangulia kusema ya kwamba wakati ambapo kazi ya hukumu ya upelelezi na akisimama atavua mavazi, sababu Yesu saa hii amevaa mavazi ya ukuhani, maanake anafanya kazi ya ukuhani, anapatanisha mwanadamu na Mungu.
Naam.
Kwa hivyo na wakati anaendelea kupatanisha mwanadamu na Mungu, bado kazi ya hukumu inaendelea. Kwa hivyo wakati kazi ya hukumu itakapokamilika, Yesu sasa atasimama. Hebu soma katika kitabu cha Danieli, Danieli 12 mstari wa kwanza.
12:1. Kitabu ni cha Danieli. Biblia inasema hivi katika 12:1. Wakati huo Mikaeli atasimama.
Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba wakati huo. Kwa hivyo tujiulize sasa ni wakati gani? Maanake Biblia inasema wakati huo. Kwa hivyo wakati unaozungumziwa hapa ni wakati ambapo kazi ya upelelezi itakuwa imekwisha, na wakati kazi ambayo itakuwa imekwisha, Yesu ataweza kusimama. Akisimama nini kitafanyika?
Inasema wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu tulipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila umoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Katika kitabu kile. Kwa hivyo Yesu wakati ambapo atamaliza kazi ya ukuhani, Atajavua yale mavazi ya ukuhani. Na akijavua yale mavazi ya ukuhani, kutakuwa na kipindi fulani ambacho sasa watajiandaa kwa ajili ya kuja. Na wakati ambapo watakuwa wanajiandaa, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 7, unapata kuna malaika wane ambao wameshikilia pepo nne za dunia.
Naam.
Na wanaambiwa ya kwamba wasiweze kuachilia.
Naam.
Nafikiria ni 7:3.
Naam, inasema hivi.
Aha.
Akisema, msidhuru nchi.
Aha. Aha.
Acha tuanzie 2.
Aha.
Na nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai.
Aha. Naam. Naam.
Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kiudhuru kuidhuru nchi na bahari, akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Aha. Naam. Kuidhuru nchi. Aha. Aha. Mhm. Aha. Aha. Naam. Aha. Aha, 3 imekwisha.
Naam.
Kwa hivyo wakati ambapo Yesu atakuwa anasimama, huu wakati ambapo atamaliza kazi ya upelelezi,
Naam.
Yesu atakuwa ama dunia itakuwa imegawanyika mara mbili. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo kuna Ufunuo 13. Tukimaliza Ufunuo 13, dunia itakuwa imegawanyika mara tatu kwa injili ya malaika watatu. Dunia itakuwa imegawanyika mara mbili, wale ambao watakuwa wameipokea alama ya mnyama na wale ambao watakuwa wamepokea alama ya Mungu.
Naam.
Kwa hivyo wale ambao watakuwa wamepokea alama ya Mungu wanatiwa muhuri, na hawa ambao watakuwa wamepokea alama ya mnyama watakuwa wamewachwa hivyo.
Naam.
Unakumbuka wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri, ambapo malaika aliwaambia ya kwamba waweze kumchinja mwana kondoo na waweze kupaka damu katika milango yao.
Naam.
Ndio malaika yule ambaye atakuja kufanya kazi ya kuharibu, asiweze kuharibu wale ambao watakuwa wamepaka nini damu katika milango yao.
Naam.
Kwa hivyo hii ndio picha ambayo inakuja kurudiwa. Ndio maana huyu malaika anasema, anawaambia wale malaika wane wasiweze kumwaga, wasiweze kuachilia pepo ine ziweze kuvuma. Pepo ni vita katika Biblia, pepo ni vita.
Naam.
Kwa hivyo wasiweze kuachilia yale mapigo 7 mpaka watu wa Mungu waweze kutiwa muhuri.
Naam.
Na hii itakuwa imegawanywa na Ufunuo 13. Wale ambao watakuwa wamepokea alama ya Mungu watatiwa muhuri, hawataweza kuangamizwa na yale mapigo 7. Kwa hivyo wakati Yesu atasimama sasa, ataweza kujavua yale mavazi yake ya ukuhani na kuingia katika mavazi ya ufalme.
Naam.
Na ndio sasa tunaambiwa ya kwamba kutakuwa na wakati wa taabu. Mapigo 7 yanamwagwa katika kitabu cha Ufunuo 16.
Naam.
Na wakati ambapo yatamwagwa, wakati ambapo wamemwaga mapigo yao 7, wakati pigo la 7 linakamilika, basi Yesu naye ndio sasa ataweza kukuja kwa ajili ya kuchukua kanisa. Na wakati anamaliza hii kazi ya hekalu sasa, wakati anamaliza kazi yake yote ya hekalu, kanisa nalo litakuwa limejiandaa. Kanisa litakuwa limejiandaa na litakuwa pia liko na mavazi yake. Waefeso 5:25 mpaka 27.
Waefeso 5.
No, Waefeso 5.
Inasema hivi, 5:25 hadi 27.
Aha. Naam.
Biblia inasema, enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyoipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Aha. Aha. Naam. Aha. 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 Kwa hivyo katika hii kazi sasa, wakati Yesu anakamilisha, pia ukisoma pia katika Ufunuo 19, 19 mstari wake wa 9.
Wa 19:9.
19:9. Inasema hivi katika 19:9, kitabu ni cha Ufunuo. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya arusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Hebu soma 8.
8 inasema hivi. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Ing'arayo Ya watakatifu. Kwa hivyo kitani nzuri ya haki ni matendo ya watakatifu. Na hii sasa ukisoma kitabu cha Ufunuo 19 yote ni kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hivyo wakati anakuja sasa atapata, wakati alikwenda mbinguni, wakati anaandaa kule mbinguni, na wakati Roho wake, wakati Yesu anatayarisha kule mbinguni, Roho wake Mtakatifu naye anaendelea kutayarisha kanisa hapa duniani. Kwa hivyo wakati hii kazi yote inakamilika sasa, kanisa litakuwa limejiandaa, na wale ambao watakuwa wamevaa matendo ya haki watakuwa wako tayari kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo. Na wakati sasa kazi yote ya hekalu mbinguni ambapo inakamilika, basi ndipo tutakapomuona mwana wa Adamu akija. Kama vile ambavyo alisema ya kwamba akienda atafanya nini? Atarudi. Yohana 14 mstari wake wa 3.
14:3. Biblia inasema hivi katika 14:3, kitabu ni cha Yohana Injili.
Naam.
Inasema hivi katika aya yake ya 14 mstari wake wa 3, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Kwa hivyo unaona Yesu anasema ya kwamba wakati atamaliza kazi yake ya kuandaa, atakuja ndio atuchukue ama atukaribishe kule ambako alipo. Hebu Waibrania 9:27.
Waibrania 9:27. Biblia inasema hivi katika 9:27, kitabu ni cha Waibrania.
Naam.
9:27 inasema na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu.
mpaka 28.
Kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili.
Kwa hivyo hata ili fungu linaweka wazi kabisa ya kwamba Yesu Kristo atatokea mara ya ngapi?
Mara ya pili.
Mara ya pili. Kwa hivyo mara ya kwanza alienda kwa ajili ya kuandaa kanisa katika kazi yake ya hekalu ambayo tumeangalia.
Naam.
Na akimaliza kuandaa kanisa sasa atakuja mara ya pili ndiyo aweze kutuchukua. Sasa akikuja mara ya pili ni nini ambacho kitatokea? Manake mafunzo mengi yako katika dunia, wengi baadhi ya madhehebu wanasema ya kwamba Yesu akija atashuka hapa mwenyewe, atashuka atawale hapa miaka 1000 hapa duniani.
Naam.
Lakini tuangalie maandiko tujue kama Yesu atakuja, atashuka mwenyewe ama sisi ndio tutamlaki. Wathesalonike wa kwanza 4:15 mpaka 17.
Wathesalonike wa kwanza 4:15 hadi 17.
mpaka 17.
Biblia inasema, kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Inasema Hakika
Kwa sababu waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu.
Naam.
Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani.
Naam.
Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Kwa hivyo andiko liko wazi kabisa ya kwamba wakati Yesu atafunuliwa kuja mara ya pili, wale ambao walikufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Naam.
Kwa hivyo ina maana wale ambao walikufa wakiwa hawajamwamini Yesu watasalia kwenye makaburi. Tutaangalia hapo mbele kidogo watasalia kwa nini. Kwa hivyo hawa waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Tena sisi tulio hai tutakaokuwa tumesalia mpaka wakati wa kuja kwake Yesu Kristo tutabadilishwa ili tunyakuliwe Ili tumulaki Bwana wapi?
Hewani.
Hewani. Kwa hivyo Yesu mwenyewe hatashuka katika kuja kwake kwa pili.
Naam.
Yesu mwenyewe hatakanyanga na mguu wake katika hii dunia.
Naam.
Ni sisi ambao tutanyakuliwa ndio tuweze kumulaki wapi?
Hewani.
Hewani. Sasa tutanyakuliwa namna gani? Mathayo 24 mstari wa 31.
24 31, kitabu ni cha Mathayo.
31. Tuko katika kuja kwa Yesu Kristo sasa mara ya pili.
Inasema hivi: naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu.
Aha. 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 Kwa hivyo ni Yesu atatuma malaika zake wafanye nini? Wakusanye.
Naam.
Wakusanye. Yesu mwenyewe atakuwa hewani.
Mbinguni. Naam.
Na malaika zake sasa ndio watashuka waweze kuwakusanya watakatifu wake katika pembe nne zote za dunia.
Naam.
Kisha sasa tuweze kubadilishwa. Tuweze kubadilishwa. Hebu nisaidie Wakorintho wa kwanza 15, nafikiria 51.
15:51.
Tuone tutabadilishwa namna gani.
Inasema hivi, katika 15 fungo lake la 51.
Aha. Aha.
Biblia inasema, angalieni nawaambia nyinyi siri.
Aha. Aha. Aha.
Samahani.
Aha.
Angalieni nawaambia nyinyi siri, hatutalala sote lakini sote tutabadilika.
Aha. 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 Endelea.
Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho.
Aha. Aha. Aha.
Maana parapanda italia, na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Aha. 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 Aha.
Maana sharti huu uharibikao uvae kutoharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa.
Aha. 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 Kwa hivyo wachia pale. Kwa hivyo tunaona ya kwamba tutabadilishwa katika dakika moja. Kwa hiyo dakika moja tu, wakati Yesu ambapo atatokea, wale ambao walikufa katika Kristo wataweza kufufuliwa, kisha wale ambao wako wanaishi na wanamwamini Yesu Kristo, hawa wawili sasa wataweza kubadilishwa kwa dakika moja, tena watainuliwa ndio waweze kukutana na Yesu mawinguni. Na wakikutana na Yesu mawinguni kwa mujibu wa Yohana 14, 1 mpaka 3, basi tukikutana na Bwana mawinguni atatupeleka wapi?
Naam. Naam.
Kwa Baba. Hebu soma hilo fungu, linakuanga tamu sana.
Naam.
Fungu nzuri.
14:3.
Manake mafunzo mengine, madhehebu mengine wanafunza ya kwamba Yesu ataishi hapa na wanadamu kwa miaka 1000.
Inasema hivi: basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi, nanyi muwepo.
Aha. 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 Nanyi muwepo. Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba tukibadilishwa tupatane naye hapa mawinguni, atatupeleka moja kwa moja mpaka wapi?
Kwa Baba.
Kwa Baba.
Naam.
Ndio tutaweza kukaa pale kwa miaka 1000. Kwa hivyo tumefika katika kuja kwa Yesu mara ya pili. Sijui kama mwalimu una jambo la kuongeza ama swali.
Asante kwanza mwalimu, maana somo iko wazi kwa msikilizaji.
Aha. Aha.
Na umefunua maandiko na shaka tu ambao watu walikuwa nayo.
Mhm. Mhm.
Maana kama jinsi unavyosema na ukatoa fungo nzuri katika ile Watesalonika wa kwanza 4 kuanzia hapo 15 yake.
Aha. Naam.
Na Biblia inatuambia wazi.
Mhm.
Leo watu wengi unasikia kwamba wanasema Kristo atakapokuja atateremka hadi duniani.
Aha.
Wengine wanasema atakaa nao miaka 1000.
Mhm.
Na katika hii andiko ndio watu wanajenga wanasema kwamba kwa hiyo hakuna kwenda mbinguni.
Mhm. Aha.
Na wengine katika hii unasikia wanakuambia kwamba kutakuwa unyakuzi wa siri.
Aha.
Watu wawili watakuwa wamelala, wanakuta umoja ameinuliwa, wengine wataenda hata kwenye vituo vya polisi kuuliza mtu wetu anapotea, mtusaidie kumtafuta.
Aha. Mwingine amewachwa. Aha.
Hizi zote ni fundisho Lakini tunashukuru Mungu maana somo lako liko wazi, ambao unatufunulia ya kwamba jinsi Kristo atakuja na kazi ambayo saizi anafanya kama kohani, na baada ya kazi kukamilika Ndio atakuja kuchukua walio wake.
Kweli. Mhm. Aha. Aha. Kabisa.
Asante sana mwalimu, mi sioni kitu ya kuongeza hapo. Labda kwa msikilizaji ambaye ako natusikia, ikiwa kuna swali yoyote ambao iliandikwa, fundi wetu wa mitambo anaweza tuangalilia ili ipate kujibiwa ndani ya studio.
Ndio, kabla tuingie katika hiyo sehemu nyingine sasa.
Naam.
Sijui kama ndugu una kitu cha kusema kuhusu funzo.
Kwa sasa nashukuru kwa neno la Mungu, vile umetueleza kutoka kwa Biblia. Tunaamini kwamba kuja kwa Yesu sisi ndio tutanyakuliwa, bali si Yesu atakuja ulimwenguni.
Amina.
Amen.
Haya. Nafikiria funzo liko wapi? Sijui kuna swali.
Kuna swali ambaye liko hapa. Anajiita Alakiza Nelson. Alakiza Nelson anauliza, mwalimu, hapa naomba kujua Ufunuo 7 2:3 tayari ilitimia kwenye karne ya kwanza. Na nina swali. Waibrania 9:28. Inasema Yesu atakuja mara ya pili. Sasa hiyo kuja kwa Yesu mara ya tatu imeandikwa wapi ndani ya Biblia?
Oh, swali nzuri. Sasa asubiri tu kwenye mtambo, tunakuja kwenye kuja kwa tatu.
Naam.
Tumeshafika ya pili.
Tumeshafika ya pili.
Yenye anazungumzia yeye.
Yenye anazungumzia sasa hiyo Waibrania 9:28.
Basi.
Tuko katika ya pili. Kwa hivyo kuna swali ameuliza kuhusu Ufunuo 7.
Na hata si swali. Ni kama anasema mwalimu, hapa naomba kujua Ufunuo 7:3. Ufunuo 7 mstari wa 2 na 3.
Hebu tusomee hilo andiko.
Anasema tayari ilitimia kwenye karne ya kwanza.
First century.
Sasa yeye anajenga swali yake. Na nina swali Waibrania 9:28. Inasema Yesu atakuja mara ya pili. Kwa hivyo alikuwa anajenga swali yake, sijui kama ile ya juu ile ya Ufunuo 7:2, maana hajaweka, ameweka full stop, hajaweka question mark.
Ni kama amesema ilitimia.
Anasema ilitimia.
Ya, anasema ilitimia. Hebu tusomee hilo somo. Na kwa swali lake la kuja kwa Yesu mara ya tatu, asubiri kidogo kwenye mtambo, tunakuja hapo.
Inasema katika Ufunuo 7 aya yake ya 2 na 3.
na ya
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Kwa hivyo hii Ufunuo 7 inazungumza kuhusu 144 ambao wametiwa muhuri wa Mungu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nafikiria manake somo la 144 ni somo refu.
Naam.
Nafikiria nitafute nafasi nikuje nifunze 144 ndiye aweze kuelewa ya kwamba haijatimia. Maanake ukiona ile orodha imeorodheshwa pale ni majina ya wana wa Yakobo.
Naam.
Ambayo ni majina ya wana wa Yakobo.
Naam.
Na tukiangalia katika dunia hapa inazungumzia kuhusu siku za mwisho, ambapo wana wa Israeli 144 watakuwa wametiwa muhuri, si ndio?
Naam. Naam.
Kwa hivyo sasa tutakuja kuona, manake hawa ni wana wa Israeli. Tutakuja na somo la Israeli katika siku za mwisho.
Naam. Naam.
Ni Israeli yenyewe ya kuzaliwa ama ni Israeli ya kiunabii?
Mwalimu, kabla hata hapa katika hii tukiteremka hadi mstari wake wa 9, Kuna jibu fulani ambao iko hapa.
Wa 9 kweli.
Baada ya hayo nikaona na tazama makutano makubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuwahesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana Matawi ya mitende mikononi mwao.
Naam.
Kwa hiyo tunapata kwamba hii hapa ingelikuwa imetimilika. Yohana anasema kuwa kuna hii idadi ambayo ametoa ya 144.
144.
Kisha baadaye anasema akaona watu ambao mtu hawezi hesabu.
Hawezi hesabu.
Kwa hiyo kwamba kwa lengo hii umezungumza vizuri. Ni somo ambayo inatakiwa kufundishwa vizuri ili msikilizaji apate faida.
Manake tukijibu kwa neno moja tutakuwa tumewacha maswali mengi pia ambayo hajajajibiwa.
Naam.
Kwa hivyo kama atakuwa live ile siku ambayo tutakuja kufunza 144, basi swali lake litajibiwa pale na ataona ya kwamba haijatimizwa bali itatimizwa.
Naam. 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 Asante sana mwalimu. Labda kuna swali tu moja ambayo inanijia kwa kichwa.
Naam.
Unajua leo duniani madhehebu ni nyingi. Na kila madhehebu wanajificha kwa Biblia.
Kabisa.
Na kila umoja Biblia ndiyo msitu wake. Hasa ndugu zetu wa Jehovah Witness. Unapofuata fundisho yao wanakuambia sisi hakuna kwenda mbinguni, bali tutairithi nchi. Na wanakuambia watu wenye wataenda mbinguni ni 144.
144.
Wale ambao wameweka muhuri ndio wataenda mbinguni. Labda mwalimu, una mtizamo gani kwa ajili ya hii imani?
Nafikiria kwamba ni kutokuelewa maandiko, manake wanatumia pia Mathayo 5:8 ya kwamba watu watarithi nchi.
Naam. Naam.
Lakini andiko halijasema nchi hii. Kwa hivyo nafikiria hili swali tuliweke, manake tukifunza 144, hata kama kuna mtu wa Jehovah Witness atakuwa amesikiliza, nafikiria ataweza kufunuliwa na atajua ya kwamba, manake sasa atasema aje ni 144 peke yake ambao watarithi.
Naam. Naam. Naam.
Na ukisoma mstari wa 9 ambao umesoma, Yohana anasema ya kwamba tena alirudi akaona mkutano mwingine mkubwa ambao hapana mtu aliyeweza kufanya nini?
Kuhesabu.
Kuhesabu. Hawa nao sasa wanaenda wapi? Tukichukua hiyo 144 tuseme ya kwamba ndio peke yake watarithi.
Naam.
Hawa wengine wa mstari wa 9 nao tutapeleka wapi?
Asante sana mwalimu. Tunashukuru sana kwa fundisho lako nzuri. Mungu aendelee kukubariki. Msikilizaji, tunaongea na wewe ambao unayetusikiliza ukiwa nyumbani, ukiwa katika mahali ambako mnaruhusiwa kukusanyika. Ni somo linaendelea, bado tungali katika studio yetu. Tumemaliza sehemu ya kwanza ambayo inasema ujio wa Yesu mara ya pili. Na swali ambalo limeachwa hapo kiporo ni swali linalosema kwamba ujio wa Yesu mara ya tatu. Kwa hiyo endelea kujiunga pamoja nasi, endelea kushare video, endelea kulike na kucomment tunapoenda katika sehemu ya tatu ambayo inayosema ujio wa Yesu mara ya tatu.
Naam.
Je, itakuwaje? Mimi na wewe hatujui, lakini mwalimu aliyeleta somo najua kuwa amejipanga vizuri, maana ukumbi hii ni ukumbi ya maandiko, si porojo.
Naam.
Kwa hiyo endelea kujiunga pamoja nasi na ubarikiwe pamoja nasi katika somo hiyo.
Amina. Nafikiria asante mwalimu. Tuingie katika hii sehemu ya tatu sasa ambayo iko na swali la ujio wa Yesu mara ya tatu. Na mahali ambapo tumefika tumeona ya kwamba Yesu amekuja, amechukua watakatifu, amefufua wale ambao walilala katika Kristo, wamefufuliwa, na wale ambao wameungana, na wale ambao wamekuwa wakiishi katika kuja kwa Yesu mara ya pili, wamebadilishwa na wote wamechukuliwa, na Yesu amewapeleka kwa Baba.
Naam. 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 Naam.
Sasa tuandamane na Yesu mpaka huko kwa Baba.
Naam.
Tujue huko kwa Baba tunakaa muda gani.
Naam.
Watu ambao walikuwa wakiishi Yesu akija, hatima yao ilikuwa vipi?
Naam. Naam.
Wale ambao hawakufufuka wakati Yesu alikuja, hatima yao tena ni gani?
Naam.
Kwa hivyo tujibu haya maswali yote pamoja.
Naam.
Na tukifikia mwisho nafikiria tutakuwa tumejibu swali letu.
Naam.
Twende katika kitabu cha Ufunuo. Na katika kitabu cha Ufunuo 20,
Naam.
Ufunuo 20 iko na sehemu tatu. Iko na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni Ufunuo 20:1 mpaka 3.
Sehemu ya pili ni Ufunuo 4 mpaka mstari wa 10. Na sehemu ya tatu ni Ufunuo 20:11 mpaka Ufunuo 21 mstari wa kwanza.
Naam.
Unajua katika zile manuscript za Greek, hakuna paragraphs, hakuna chapters na verses.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hizi zilikuja kuwekwa tu baadaye.
Naam.
Na ukiangalia Ufunuo 21:1 ni sehemu ya Ufunuo 20. Tutakuja kuona hilo. Kwa hivyo katika sehemu ya kwanza ya Ufunuo 20,
Naam.
20:1 mpaka 3, inazungumzia kuhusu hatima ya shetani wakati ambapo Kristo anarudi baada ya Yesu kuchukua watakatifu, na wakati Ufunuo 20 tunaita kwa Kiingereza huwa tunaita a millennial chapter.
Naam.
Manake inazungumzia kuhusu miaka 1000.
Naam.
Katika hii miaka 1000 ndio maana nasema ya kwamba Ufunuo 20:1 mpaka 3 inazungumzia kuhusu hatima ya shetani kabla ya miaka 1000, wakati wa miaka 1000 na baada ya miaka 1000. Emphasis ambayo iko pale ni kwa shetani. Ukisoma Ufunuo 20:4 mpaka 10 inazungumzia kuhusu watakatifu.
Naam.
Watakatifu baada ya miaka 1000 ama wakati Kristo amekuja, wakati wa miaka 1000 inapoendelea na baada ya miaka 1000 watakatifu. Ufunuo 20:11 na hiyo 21:1 inazungumzia hatima ya waovu kabla ya miaka 1000, wakati wa miaka 1000 na baada ya miaka 1000.
Naam.
Ndio sasa tunaingia katika Ufunuo 21 kuanzia 2 mpaka 8.
Naam.
Inazungumzia kuhusu mji mtakatifu. Kwa hivyo ningelipenda tuende moja kwa moja katika sehemu ya kwanza ya hatima ya shetani miaka 1000.
Naam.
Kwa hivyo hebu nisaidie sasa Ufunuo 20 kuanzia mstari wa kwanza.
Inasema hivi. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000.
Kwa hivyo akamfunga miaka, umefika fungu la tatu.
Fungo la tatu linasema akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna mwanzo wa miaka 1000 hapa, na huu mwanzo wa miaka 1000 Biblia inatuambia ya kwamba malaika anashuka akiwa na pingu ambazo anamfunga shetani kwa miaka 1000 na kumtupa katika kuzimu. Naomba unisaidie Kiingereza. Kiingereza. Kuna jina ambalo linatumiwa hapa. Tuangalie kuzimu. Wakati Biblia inazungumzia kuhusu kuzimu ambayo inazungumziwa hapa, hebu soma Kiingereza tupate picha kamili hapa.
Kuanzia verse 1. And I saw an angel come down from heaven, having the key of the bottomless pit and a great chain in his hand. And he laid hold on the dragon, that old serpent, which is the devil and Satan, and bound him 1,000 years.
And cast him into the bottomless pit.
Aha, wachia pale. Ili jina bottomless pit ndio Kiswahili na tafsiri kama kuzimu. Ndio imetafsiri kama kuzimu.
Naam.
Na neno la Kigiriki ambalo linatumika katika hii bottomless pit ni neno ambalo pia linatumika katika Mwanzo 1:2. Hebu nisaidie hiyo Mwanzo 1:2.
Inasema hivi.
Aha.
Katika kitabu ni cha Mwanzo 1:2.
Aha.
Biblia inasema hivi.
Aha.
Mwanzo 1:2 inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Aha. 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 Aha.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Aha. Aha.
Mungu akasema.
Aha, hebu nisaidie hii sehemu ya kwanza hiyo 2.
Hapo sehemu ya kwanza.
Aha.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi.
Aha. Ukiwa tena utupu, Wachia pale. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba hapo mwanzo mbingu ilikuwa ukiwa na tupu.
Naam.
Hakuna kitu kilikuwa kwenye dunia.
Naam.
Manake hakuna kitu kilikuwa kimeumbwa. Kwa hivyo hamuna kitu chochote kilikuwa katika dunia.
Naam.
Kwa hivyo Greek, jina la Kiebrania ambalo linatumika pale ni Abyssos.
Naam.
Na jina ambalo la Kigiriki linatumika kwa kuzimu ama bottomless pit katika Ufunuo 20:1-2 ni hiyo tu jina Abyssos.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni condition moja ya dunia.
Naam.
Yaani shetani alitupwa mahali ambapo hakuna kitu. Dunia ilikuwa dunia ambayo haina kitu.
Naam.
Sasa swali ambalo linakuja sasa, na tukumbuke ya kwamba ametupwa pale kwa miaka ngapi?
Miaka 1000.
Miaka 1000.
Naam.
Miaka 1000. Ukisoma fungu la 3 inasema ya kwamba ndiye asiweze pata nafasi ya kuwadanganya Watu.
Naam. watu. Naam.
Ndiye asiweze kupata nafasi ya kuwadanganya watu. Kwa hivyo wakati ametupwa pale katika miaka 1000, dunia ni tupu.
Naam.
Sasa ni nini ambayo imefanya dunia kuwa tupu? Ndio swali kuu. Ni nini ambayo imefanya dunia irudi katika kama ile hali ya uumbaji? Na tunajua katika kabla ya kujaumbwa hakukuwa na kitu. Kwa hivyo dunia ilikuwa tupu na ilikuwa ukiwa. Kwa hivyo ni nini ilisababisha dunia katika siku za mwisho kuwa tupu? Kuwa tupu. Hebu tuende katika kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia. Lakini kabla tusome hilo fungu, nataka niseme ya kwamba kitu ambacho kinafanya dunia iwe tupu katika siku za hii siku ambayo shetani anatupa kwenye giza ni kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hivyo wakati Yesu amekuja mara ya pili, kuna kitu kilikuwa kimefanyika kabla Yesu aje, mapigo 7.
Naam.
Na mapigo 7 wakati yanafanyika, kuna watu ambao wataweza kufa. Wale ambao ni mabaki ya mapigo 7. Nakumbuka wakati wa mapigo 7 watakatifu wa Mungu wako na muhuri. Kwa hivyo hawaguzwi na mapigo 7. Ndio maana wakati Yesu anakuja anafanya nini? Anawachukua.
Naam.
Kwa hivyo kale ka group kalibaki ka wenye dhambi, baada ya mapigo 7 Yesu akakuja akapata wakiwa hai, aliweza kuwaua. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa pili 2:8, aliwaua kwa upanga ama kwa pumzi ya uhai wake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo dunia sasa inabaki haina mtu. Dunia inabaki haina mtu. Kwa hivyo mapigo 7 ndiyo yanarudisha dunia katika hali ya utupu. Watu wote wanakuwa wameangamia, na kale ka grupu kabaki kadogo kamebaki nako kanauawa na kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Kwa hivyo sasa sijui kama msikilizaji umewahi gundua ya kwamba Isaya 24, Isaya 25, 26 na 27 inazungumzia siku ya mwisho. Hebu tuende sasa katika Isaya tuone vile ilivyo. Isaya 24.
Naam.
Aha.
Isaya 24.
Naam.
Tuanzie fungo lake la kwanza.
Tuteremke mpaka 6.
Tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu.
Kwa hivyo lile jina, lile nini ambayo tumepata ya kwamba dunia ilikuwa utupu.
Naam.
Kwa hivyo katika Isaya anasema ya kwamba dunia, Bwana ataifanya dunia kuwa nini?
Tupu.
Tupu. Kwa hivyo Bwana atarudisha dunia katika hali yake ya kawaida kama uumbaji. Kwa nini?
Aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakaao ndani yake. Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali Ya kuhani.
ya kuhani.
Kama ilivyo hali ya mtumwa, ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake. Kama ilivyo hali ya mjakazi, ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake. Kama ilivyo hali yake anunuaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake auzaye. Kama ilivyo hali yake akopeshaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake akopaye.
Naam.
Kama ilivyo hali yake atoae faida, ndivyo itakavyokuwa hali yake apae faida. Dunia hii itafanywa utupu kabisa.
Unaona, andiko linasema ya kwamba dunia hii itafanywa utupu kabisa
na kuharibiwa kabisa.
Na kuharibiwa kabisa.
Maana Bwana amenena hilo. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaokaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndivyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaokaa wameonekana kuwa na hatia. Ndivyo sababu watu wanaokaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu.
Waachia pale mtumishi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Bwana ataiharibu dunia kabisa, na watu ambao wanasalia ni watu wachache sana. Na niseme ya kwamba watu hao ambao ni wachache ambao wamesalia ni grupu ya waasi ambayo wataweza kupatikana baada ya mapigo, na pia watu wachache ambao wametiwa muhuri wa Mungu. Manake ukisoma katika kitabu cha Luka 12:32 inasema ya kwamba enyi kundi dogo msiogope, maana Bwana ameona ni vyema kuwapa ufalme. Kwa hivyo watu ambao wanakuja kuchukuliwa na Bwana siku ya mwisho ni wachache. Na ndio hawa sasa baada ya dunia kufanya utupu, ndio Isaya aliona katika jozi, akaona ya kwamba watu ambao walisalia ni watu wachache. Ni watu wachache. Sasa katika Yeremia naye wakati aliona picha kama hii, wakati aliona picha kama hii ya kuja kwa Yesu mara ya pili, alisema nini katika Yeremia 4? Nisaidie kuanzia 23, nafikiria itakuwa nzuri.
Yeremia 4:23. Niliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa, haina watu.
Haina watu.
Naliziangalia mbingu nazo zilikuwa hazina nuru. Naliangalia milima na tazama ilitetemeka, na milima yote ilisogea huku na huku. Nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata umoja, na ndege wote wa angani wamekwenda zao. Nikaangalia na tazama, shamba lililozaa sana limekuwa ukiwa, na miji yake yote ilikuwa imebomoka mbele za Bwana na mbele za hasira yake kali.
Kwa hivyo hasira ya Bwana huku ni kurudi kwa Yesu mara ya pili. Yeremia aliona katika jozi, akaona ya kwamba dunia imefanywa ukiwa, hata ndege wamefanya nini?
Wametoweka.
Wametoweka, mbingu zimetoweka, milima zimetoweka. Nafikiria ukisoma kitabu cha Ufunuo 6:14 utapata ya kwamba mbingu zitatoweka.
Naam.
Na by the way, katika vipindi 7 vya kanisa tumepita, tuko katika kipindi cha 6.
Naam.
Tuko katika kipindi, tuko katika Ufunuo 6:14.
Naam.
Ndio tunangoja ifanyike. Maanake tuko katika mwisho, lakini sitaki kwenda kwa hiyo kwa saa hii. Kwa hivyo wakati Yesu atakuja sasa, dunia yote itafanywa ukiwa na hakuna kitu ambacho kitabaki. Hebu nisaidie 27 hiyo hiyo 4.
4:27. Kitabu ni cha Yeremia. 27 yake inasema, maana Bwana asema hivi, nchi yote itakuwa ukiwa, lakini sitaikomesha kabisa.
Kwa hivyo sitaikomesha kabisa. Kwa hivyo kuna muda mwingine Yesu anapatiana pale. Kwa hivyo ataikomesha, lakini hataikomesha kabisa. Huku kutokomeshwa kabisa ni muda ambako dunia itaishi na shetani akiwa ndani yake, ikiwa tupu, ikiwa haina kitu, hakuna chochote, shetani hana mtu wa kudanganya.
Naam.
Kwa hivyo huku kutokomeshwa kabisa ni miaka 1000 ambao watakatifu watakuwa mbinguni na Kristo, na shetani naye amefungwa katika hii miaka 1000. Kwa hivyo katika huu muda wa miaka 1000, ndio Yeremia anasema ya kwamba dunia haitakomeshwa kabisa. Pia ukiangalia kitabu cha Yeremia 25 mstari wake wa 30.
25:30. Kitabu ni cha Yeremia, Biblia inasema, basi tabiri wewe maneno haya yote juu yao na kuwaambia, Bwana atanguruma toka juu, naye atatoa sauti yake toka patakatifu pake.
Ufike mpaka 33. Naam.
Atanguruma sana juu ya zizi lake. Atapiga kelele kama mtu akanyagae zabibu juu ya wenyeji wote wa dunia.
Naam.
Mshindo utafika hata mwisho wa dunia. Maana Bwana anena mashindano na mataifa.
Naam.
Atateta na watu wote wenye mwili, na waovu atawatoa wauawe kwa upanga, asema Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, tazama uovu utatokea toka taifa hata taifa, na tufani kuu itainuliwa toka pande za mwisho wa dunia, na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo toka upande umoja wa dunia hata upande wa pili.
Naam.
Hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi.
Kwa hivyo hii ni picha ambayo itafanyika katika dunia, ya kwamba wakati Yesu atakuja, ile grupu ambayo ya waovu ambayo haitaweza kuuawa na mapigo saba, wakati Yesu atakuja atawaua kwa upanga. Na sasa wale ambao watakuwa wametapakaa katika nchi wamekufa watakuwa wengi. Na kumbuka ya kwamba ndege wamefanya nini? Wametoweka. Kwa hivyo ndio maana andiko linasema ya kwamba kwa sababu watakatifu wamechukuliwa na Yesu Kristo, wako mbinguni. Shetani ndiye amefungwa sasa katika hiyo hali ya kuwa dunia imekuwa tupu. Ako tu anahangaika katika dunia.
No.
Sasa kwa sababu sasa tumepata ya kwamba wakati Yesu atakuja dunia itaweza kumalizwa na watu wote wataweza kuangamizwa. Shetani naye tumeona ya kwamba atakuwa amefungwa kwa miaka 1000. Shetani atakuwa amefungwa kwa miaka 1000 asiweze kuwadanganya mataifa. Kwa hivyo ile hatua tumebaki ya shetani ni nini kitamfanyikia baada ya miaka 1000. Lakini maandiko yako wazi, Ufunuo itatueleza hapo mbele.
Naam. Naam.
Tuende katika saiko ya pili ya Ufunuo, ambayo iko hiyo nilisema iko katika 20:4 mpaka 10.
Naam.
Na ukumbuke ya kwamba ni saiko ambayo inarudiwa rudiwa, ni kama Danieli.
Naam.
Ukisoma kitabu cha Danieli, Danieli 2 na Danieli 2 inaeleza falme 4, Danieli 7 iko na ujumbe zaidi wa hizo falme 4.
Naam.
So saiko ya pili inaongelelea tu kuhusu miaka 1000, lakini sasa inatupatia picha nyingine ya watu wengine Ambao watakuwa katika miaka 1000.
Naam.
Hebu usoma kuanzia 4.
Inasema 20 kuanzia fungo lake la 4. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Miaka elfu elfu kuachia pale. Kwa hivyo kuna grupu hapa ya wale ambao walikufa katika Kristo na wale ambao hawakuipokea chapa.
Naam.
Hawa ndio walichukuliwa katika Wathesalonike wa kwanza, wakachukuliwa na Yesu, na Biblia inatuambia ya kwamba walitawala na Kristo miaka ngapi?
Naam. Miaka 1000.
Miaka 1000. Na katika hii miaka 1000 ndio tunaona ya kwamba shetani amefanya nini? Amefungwa.
Amefungwa.
Kwa hivyo watakatifu wako mbinguni miaka 1000, wale wengine wamekufa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo dunia iko ukiwa, iko utupu, shetani anahangaika peke yake ndani katika miaka 1000.
Naam. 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 Naam.
Sasa tuende katika hilo fungu lingine.
Fungo la 5. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000.
Kwa hivyo kuna grupu ambao tulisema ya kwamba wakati Kristo alikuja katika Wathesalonike wa kwanza ilituambia ya kwamba wale ambao waliokufa katika Kristo walifufuliwa kwanza. Kwa hivyo kuna wale ambao walibaki kwenye makaburi wamelala. Kwa hivyo ndio hawa sasa wanazungumziwa katika mstari wa 5. Inasema ya kwamba hawakuwa hai mpaka ile miaka 1000 iweze kufanya nini?
Iweze kutimia.
Iweze kutimika. Kwa hivyo baada ya miaka 1000, wafu ambao ni waovu wanafanya nini?
Naam.
Wanafufuliwa.
Naam. Mstari wa 6. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Kwa hivyo heri aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza ambao uko katika Wathesalonike wa kwanza 4.
Naam. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makohani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Kwa hivyo wanatawala na Kristo miaka 1000.
Naam. 7. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake.
Kwa hivyo tumerudi kwa shetani sasa, na tuunganishe katika fungu la 5, na ambalo tumeona ya kwamba wale ambao hawakufufuliwa katika kuja kwa Yesu mara ya pili walibaki wamelala mpaka miaka 1000.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo wakati miaka 1000 inapokwisha wanafufuliwa na shetani naye anafunguliwa.
Naam. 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 Naam.
Anafunguliwa. Kufunguliwa kwake ni ya kwamba wakati hawa wanafufuliwa, shetani sasa anapata nafasi ya kuwadanganya mara ya pili.
Naam.
Tuendelee.
Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Naam.
Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu, na mji huo uliopendwa, moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala.
Ukawala. Umefika 10, eh?
9.
9, maliza 10 ndiyo eleze.
Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kibiriti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Kwa hivyo shetani anafunguliwa baada ya miaka 1000.
Naam.
Wale waovu nao tena wanafufuliwa.
Naam.
Kwa hivyo shetani anapata nafasi ya kuwadanganya ya kwamba na miaka 1000 inapokwisha, muji ama wale watakatifu, tumeambiwa ya kwamba watakatifu watakaa na Kristo na miaka ngapi?
Naam. Miaka 1000.
1000. Kwa hivyo hii miaka 1000 inapokamilika, shetani anafunguliwa, waovu wanafufuka, watakatifu wanatoka sasa mbinguni, wanateremka katika mji mtakatifu.
Naam.
Wanateremka. Kwa hivyo hayo mambo matatu yanafanyika kwa wakati moja baada ya miaka 1000. Na kwa hivyo sasa wakati wanateremka, ndio Biblia inatuambia ya kwamba shetani atawadanganya wale waovu waweze kupigana na ule mji mtakatifu. Manake idadi, ukisoma kitabu cha Roho ya Unabii, ni vile sina muda nikikisoma, lakini nasema ya kwamba Ellen White anasema ya kwamba shetani atawadanganya hawa waovu ambao wamefufuka na kuambia ya kwamba watu wenye wako katika ule mji ni watu wadogo. Kwa hivyo tukijipanga katika vita tunaweza tukawapiga, na madaraka ambao wamepewa tutaweza kunyakua na tutaendelea kuishi milele na milele. Kwa hivyo lakini tunaambiwa ya kwamba wakati ambapo anawadanganya vile, moto unashuka kutoka mbinguni, unafanya nini? Unawala. Kwa hivyo kuangamizwa kwao kunafika mwisho. Hebu tuende katika 11.
Inasema Ufunuo 20:11. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto.
Kwa hivyo wakati ambapo hawa watu wanajiprepare kwa ajili ya kuangamiza mji, tunaambiwa ya kwamba mbingu zilifunguka na viti vya enzi Yohana akaviona, na vitabu vikafunguliwa.
Naam.
Kuna kitu nataka kueleza hapa kuhusu vitabu. Wakati ambapo Biblia inasema ya kwamba kila mtu atasimama mbele ya hukumu, ni vitabu ambavyo rekodi za maisha ya mtu imewekwa.
Naam.
Kwa hivyo wewe mwenyewe utajitokeza katika hukumu ambayo utajitokeza katika hukumu mbinguni kwenye vitabu ambavyo vimeandikwa kule. Biblia kuna mahali inataja vitabu na kuna mahali inataja kitabu.
Naam.
Wakati inataja kitabu ni kitabu ambacho kina majina ya wale ambao wanaurithi ufalme wa Mungu. Lakini vitabu ziko na maisha ya kila mtu. Maisha yako vile unaishi hapa duniani, rekodi yako inawekwa kule mbinguni.
Naam.
Kwa hivyo wakati ambapo Mungu ama wakati Yesu anaendelea na kazi ya hukumu kule mbinguni, wakati anasema nisaidiwe Martin kuja, Martin aendi, mimi sitaenda kusimama mbele ya kiti cha enzi kule, lakini kitabu ambacho kiko na rekodi ya maisha yangu kitaletwa mbele ya Yesu, ataangalia, na wakati anamaliza kukiangalia ana determine kama niko worthy kurithi uzima ama niko worthy kupotea.
Naam. Naam. Naam.
Akiona ya kwamba niko worthy kureceive uzima wa milele, basi jina langu linaandikwa katika kitabu cha uzima.
Naam.
Na wale ambao sasa watakuwa wameandikwa kwenye kitabu cha uzima, wakati Yesu anakuja mara ya pili ndio anawachukua, na wale wengine ambao waliokuwa wamekufa wamefanya nini? Anawafufua, anawachukua. Kwa hivyo wakati miaka 1000 inapokwisha, wale ambao walifufuliwa ambao ni waovu sasa, tunaambiwa ya kwamba vitabu vikafunguliwa tena. Kwa hivyo wakati mji unateremka, hawa nao sasa wanaonyeshwa matendo yao.
Naam.
Ndio waweze kujua kwa nini wamepotea. Na kwa sababu haki itakuwa imetawala kwa wakati huo, wataweza kukiri katika mioyo yao ya kwamba katika ile rekodi ambayo wanaonyeshwa pale, wataweza kuona kwa nini wamepotea, na wataweza kusema ya kwamba hakika Yesu ni mwenye haki na hukumu yake ni ya haki.
Naam.
Kwa hivyo watakatifu hawa sasa, hawa waovu sasa, baada ya kuhukumiwa sasa na baada ya kujua kwa nini wamepotea, wanatupwa katika kwenye ziwa la moto na Potea milele na milele. Ndiyo Biblia inaita mauti ya pili.
Yamini.
Na wale watakatifu waliambiwa ya kwamba hawataweza kuiona mauti ya pili. Kwa hivyo ni jambo la kututia moyo ya kwamba hata ingawa utakufa katika mwili huu wa kwanza, lakini kama matendo yako yatakuwa matakatifu, basi jina lako litaandikwa kwenye kitabu cha uzima, na wakati Yesu atakuja mara ya pili ataweza kukuchukua na mauti ya pili haitaweza kukupata. Sasa tuko katika kwa nijibu sasa lile swali la kuja kwa Yesu mara ya tatu.
Naam.
Ufunuo 1, Ufunuo 22 mstari wake wa pili mpaka tatu.
22:2 hadi 3.
Aha.
Biblia inasema
Aha.
katikati ya njia kuu yake na
Hebu soma moja moja. Ufunuo 22:1.
kisha akanionyesha moto wa maji, mto wa maji.
Aha.
Samahani, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa.
22:1.
Naam.
Aha.
Kisha akanionyesha mto wa maji ya 21:1.
21. 21. 20.
Inasema hivi.
Aha.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Naam.
Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Aha. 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 Aha.
Nami nikaona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi arusi aliyekwisha kupambwa.
Aha. Aha. Naam. Aha. Aha. Kwa hivyo kuna mbingu za kwanza zimekwisha kufanya nini? Kupita.
Kupita.
Na ndio maana sasa Yerusalemu mpya inafanya nini?
Imeshuka.
Inateremka. Na wakati inashuka, wale waovu pamoja na shetani, wakati wanajaribu sasa kuupiga ule mji waweze kuunyakua, moto unatoka katika mbinguni unawamaliza. Kwa hivyo dunia, ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza 3:10 inasema ya kwamba dunia hii imewekwa kwa ajili ya kuangamizwa na moto. Ni moto ambao utakuja sasa wakati Yerusalemu mpya inateremka. Kwa hivyo huu moto sasa ndio utakaosafisha hii dunia, usafishe maovu yote na shetani aweze kuangamizwa, dunia ifanywe upya. Wakati dunia itakapofanywa upya, sasa ule mji mtakatifu utateremka polepole, utateremka polepole, utatua wapi? Utatua katika Zakaria 14:4 na 5.
Zakaria 14:4 na 5.
Hapo sasa ndio kuja kwa Yesu mara ya tatu.
Inasema hivi, Zakaria 14:4 na 5, Biblia inasema hivi.
Aha. Tena uruke mpaka 11.
Katika sura yake ya 4 mstari wake wa 4 inasema, siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni.
Aha. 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 Unaona sasa Yesu sasa, manake Yesu atateremka. Ukisoma ile Ufunuo 21 mpaka 3 inasema ya kwamba Mungu atakuwa na wanadamu na wanadamu watakuwa watu wake, naye atakuwa watu wake na wataishi milele.
Naam.
Kwa hivyo sasa wakati mji unateremka, hebu anzia andiko ulimalize vizuri.
Na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni.
Aha. Kwa hivyo miguu ya Bwana sasa na Bwana, kuna changamoto nilipata, si changamoto, ni swali nilipata na Bwana mwingine akiuliza ya kwamba hapa mahali inazungumziwa ya kwamba tunasema ya Wathesalonike inasema ya kwamba tutamlaki Bwana mawinguni.
Naam.
Na kwa nini Zakaria inasema ya kwamba Bwana mwenyewe atashuka na kuweka miguu yake kwenye mzeituni?
Naam.
Hapa sasa wakati Yesu atakuwa anarudi mara ya pili, dunia itakuwa na dhambi. Kwa hivyo Yesu hawezi akaikanyanga. Lakini wakati Yerusalemu itakuwa inateremka, dunia itakuwa imeoshwa, itakuwa upya, itakuwa haina dhambi. Kwa hivyo sasa Yesu atateremka na watakatifu wakiwa ndani yake, na huyu mji sasa utakanyanga kwenye mlima wa Mzeituni. Alafu kitu gani kifanyike?
Na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki, nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake upande wa mashariki na upande wa magharibi.
Aha. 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 Aha.
Litakuwako huku upande kubwa sana na nusu ya Mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini, na nusu yake utaondoka kwenda upande wa kusini.
Aha.
Nanyi mtakimbia kwa njia ya upande la mlima yangu, kwa maana bonde lile la mlima litaenea hata Aseli. Naam, mtakimbia kama vile mlivyokimbia mbele ya tetemeko la nchi siku za Uzia mfalme wa Yuda, na Bwana Mungu wangu atakuja na watakatifu wote pamoja naye.
Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba Bwana Mungu atakuja na watakatifu wote pamoja naye. Sasa hawa watakatifu wote ambao watakuja na Yesu ni wale ambao walichukuliwa mara ya pili wakaenda mbinguni wakakaa miaka 1000. Baada ya miaka 1000 sasa Yesu atashuka na wao, atashuka na wao. Sasa katika mlima Mzeituni utapasuka. Ukipasuka upande mmoja utakwenda katika kaskazini, mwingine utaenda katika kusini.
Kusini.
Kwa hivyo utaweka bonde kubwa. Ili bonde ambalo litawekwa ni lita create nafasi ambayo Yerusalemu mpya itateremka na kutulia pale, na kutakuwa sasa. Hebu soma 11 sasa.
11 inasema hivi. Na watu watakaa ndani yake, wala hakutakuwako laana tena, lakini Yerusalemu utakaa salama.
Kwa hivyo Yerusalemu sasa utakaa Salama, na Yesu Kristo atakuwa na watu wake, ataishi na watu wake milele na milele zote.
salama.
Huo ndio ujio wa Yesu Kristo mara ya tatu. Huo ndio ujio wa Yesu Kristo mara ya tatu. Mafungu mengine ambayo yatatusaidia kujua vile ambavyo maisha yatakuwa. Mafungu ambayo mengine ambayo yatatusaidia kujua vile ambavyo kutakuwa kule. Hebu nisaidie Ufunuo 21:22.
21:22, kitabu ni cha Ufunuo.
Naam.
Biblia inasema hivi katika 21:22 yake. Inasema nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndiyo hekalu lake. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru na taa yake ni Mwana Kondoo.
Kwa hivyo kule hakutakuwa na hekalu tena, maanake Yesu na Mungu watakuwa ni Hekalu.
ndani yake.
Tutakaa naye milele na milele. Isaya 35:1.
35:1.
Naam.
Kitabu ni cha Isaya 35:1.
Tunaangalia sasa maisha katika Yerusalemu mpya baada ya Yesu kushuka duniani mara ya tatu. Nchi itakuwa namna gani sasa?
Inasema hivi 35:1, kitabu ni cha Isaya. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Litachanua maua mengi na kufurahi, naam, kwa shangwe na kuimba, litapewa uzuri wa Libanoni.
55:13.
55:13 Isaya.
Kwa hivyo tunaona kule kutakuwa na maua mazuri ambayo yatakuwa yameuzingira ule mji.
55:13 inasema, badala ya michangoma utamea msunobari, na badala ya mibigili muhadisi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokataliwa mbali.
Kwa hivyo hayo ni maisha ambayo yatapatikana kule. 11:6.
11:6 Isaya.
Isaya, hiyo Isaya tu.
Inasema hivi katika 11:6, kitabu ni cha Isaya. Biblia inasema hivi, mbwa mwitu atakaa pamoja na mwana kondoo, na chui atalala pamoja na mwana mbuzi, ndama na mwana simba na kinono watakuwa pamoja na mtoto mdogo atawaongoza.
9.
9 inasema hivi. 9 inasema hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wowote mtakatifu.
Naam.
Maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyofunika bahari.
Kwa hivyo wacha nieleze kitu pale. Tunaona ya kwamba kutakuwa na simba, chui, Wanyama watakuwa.
Naam.
Kwa hivyo kuna swali niliulizwa juzi na mtu mwingine, na pengine msikilizaji mwingine anaweza kuwa na swali kama lile.
Naam.
Aliuliza kwamba je, wanyama wakati Yesu Kristo atakuja wataenda mbinguni?
Naam.
Aliniuliza lile swali, na wakati nilisoma Biblia nilipata hilo jibu.
Naam.
Katika Warumi 8:18 mpaka 22.
Warumi 8:18 hadi 22.
Kwanza wanyama wanangoja sana hiyo siku ya Yesu kuja.
8:18 hadi 22, kitabu ni cha Warumi.
Aha.
Kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu, kama utukufu ule utakapofunuliwa kwetu.
Aha. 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 Aha.
Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Aha. Aha. Aha.
Kwa maana viumbe vyote pia vitalishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitisha katika tumaini.
Aha. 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 Aha.
Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu.
Aha. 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 Unaona sasa, kwa hivyo wakati wanadamu watakuwa anarithi ufalme wa Yesu Kristo, wanyama pia tunaambiwa ya kwamba wanatazamia kwa shauku kubwa. Pia na wao pia wanangoja. Manake wakati Adamu alianguka pale kwenye Eden, utumwa ambao aliweka wanadamu, pia wanyama pia waliwekwa kwenye huo utumwa. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba pia wao wanatazamia kuwekwa uhuru na wanatazamia utukufu ule ambao utakaofunuliwa kwa wana wa Mungu. Ndio maana sasa Isaya anatuambia kwamba katika huo mji mpya sasa kutakuwa na chui watakuwa wanacheza na watoto, kutakuwa na wanyama wanacheza, na hakuna ule ambaye atakuwa anadhuru mwenzake. Hakuna yule ambaye atakuwa anadhuru mwenzake. Kwa hivyo yatakuwa ni maisha mazuri, maisha ya kufurahia, maisha ambayo hayatakuwa na mwisho. Maisha ambayo hayatakuwa na mwisho. Yesu Kristo atakaa na watu, watu nao watakaa na Yesu Kristo milele zote. Huo ndio kuja kwa Yesu mara ya tatu. Nafikiria nikifikia pale nitakuwa nimekamilisha, unless kama mwalimu una jambo la kuongeza unaweza ukatuongeza.
Asanteni sana ndugu wasikilizaji na watazamaji ambao mnaendelea kufuatilia ukumbi huu wa mafundisho, na mwalimu wetu Martini ameweza kufundisha somo nzuri ambalo naona ya kwamba watu wengi hawajawahi kujua ya kwamba Yesu atakuja tena mara ya tatu. Watu wengi wanajua tu mara ya pili, na imekuwa sana watu wengi leo ndio wameweza kupata jambo jipya kwao ya kwamba kuna kuja kwa Yesu mara ya tatu. Na tutaendelea kujifundisha, maana huu ni ukumbi wa mafundisho. Tunaomba muendelee kutuombea ili tuweze kuimarika, na vile vile tuweze kumalizia mikakati ambayo tunayo kwa ajili ya studio yetu hii ambayo itakuwa inapeperusha mafundisho kama kawaida ambayo ndiyo desturi yetu. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, Sabato ya leo tuko hapa na tutaendelea kujifundisha. Kuna mada ambayo inafuata ambayo inasema ya kwamba asilimia ya makanisa 90, yani asilimia 90 ya makanisa ni ya uongo, pamoja na wachungaji wao, manabii wao, wainjilisti wao, walimu wao, pamoja na Waislamu. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba wakati mwingine kuna watu ambao wanaweza wakakosa kuelewa kichwa cha mada. Unaposikia kwamba makanisa yametamkwa ya kwamba ni ya uongo. Sasa kuna mtu ambaye ameanza kujitetea anaona ya kwamba tunaona sasa ya huyu mtu kazi yake tu ni kuingilia makanisa. Na lakini nitaweza kusema kwa nini, inawezekana haujanielewa, lakini baada ya kuingia kwenye somo hilo utaweza kutuelewa kwa pamoja. Kwa hivyo Mwalimu Martin, mkiwa na wenzako ambao mmeshirikiana, Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki, na sisi pia ambayo tumeweza kuwafuatilia tumeweza kubarikiwa sana. Kwa hivyo wale ambao mnafuatilia bado msiende bali, tunarudi tena kwenye somo hilo ambalo tunataka kuleta ushahidi ya kwamba Mungu ana kanisa moja ambalo liko na mafundisho, ambalo liko na mpangilio, na mpangilio wake ni Mungu aliuweka.
Amina.
Sasa tutakuja tuangalie kanisa hilo linajulikanaje, mipango yake iko namna gani, kwa nini tukatae Waislamu, kwa nini tukatae wachungaji kadhaa.
Na tutaweza kutumia Biblia na Mungu ataweza kutuongoza. Kwa hivyo mbarikiwe.